Sana TV.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya tutayosoma yote ameyafanya kwa mwili wake mwenyewe, kiwiliwili chake chenyewe kimefanya mambo hayo. Na kila sehemu tutatoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepita ndani ya dakika 20. Katika riwaya nyingine imesemekana kisa hiki kwenda mpaka kurudi, sehemu yake ya tandiko la kulalia bado lilikuwa lina ujoto joto, subhanallah. Yani bado halijapoa. Hebu fikiria, uamke uende haja tu, ukirudi tayari kushakuwa pabaridi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anarudi asubuhi la alfajiri bado tandiko lile ni la ujoto, kuonekana miujiza aliyoitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi kisa kimekhtalifiana katika ujio wake wa tarehe. Imethibiti kwa Imamu Nawawi kwa hichi kisa kimefanyika katika mwezi wa Rajab. Imam Nawawi kasema kisa hiki kimethibiti katika mwezi wa Rajab. Al-Ibn al-Jawzi katika kitabu chake amesema kisa hiki kimethibiti katika mwezi wa Rajab 27, tarehe 27. Ndio maana wanazuoni kwa hizi kauli wakaona kuwa maadamu ni Rajab na sahihi imekuja ni 27 Rajab, basi tuwe tunakisoma kisa hiki tarehe 27 ya Rajab. Wamekhtalifiana waliosema Shaaban, wamekhtalifiana waliosema Ramadhan, lakini ikaja kauli kwa tukifanya kisa hiki kukisoma mwezi wa Rajab. Kwa hiyo la mane, hakuna tatizo mwenye kusoma kisa hiki Shawwal. Hakuna tatizo mwenye kuweka kikao kama hiki Ramadhani akasoma, hakataliwi. Lakini bila asafu shadid leo wamekuja watu na kukipinga hichi kisa, utafikiri anapinga jambo ambalo la ajabu katika dini. Lakini ukikiangalia kisa hiki ni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanazuoni wameayin wakaamua kukiweka tu katika mwezi wa Rajab kwa sababu kimethibiti sana kuwa kimetokea Rajab. Utaambiwa kwa nini mnakutana? Kukutana ni darsa hii, ni sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni haya, hata tukisema tukutane Ramadhan, bado wenye kusema watasema tu kwa nini wanakutana Ramadhan wasikutane mwezi mwingine? Kwa hiyo kukutana popote ruhusa, lakini tumeamua katika mwezi wa Rajab. Ramadhan kuna mambo ya Lailatul Qadr, kuna Ghazwatul Badr tarehe 17, kuna ushukaji wa Qur'an, kuna fadhila za tarawih. Kila mwezi katika Uislamu una daraja yake. Mwezi wa Shaaban, nusu Shaaban inasomwa na dua, kuna daraja yake. Mwezi huu wa Rajab ikawekwa hususan watu wakae wasikilize kisa cha Mi'raj. Kwa hiyo ni sunna na mustahab watu kukutana kusikiza darsa Isra wal Mi'raj, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sira yake, nini kimetokea katika sira hii. Kisa hiki kimeletwa na wanazuoni wengi, lakini leo tutasoma sisi baadhi ya wanazuoni. Louis ambaye amekiweka na ndio dunia nzima hutumia sana kitabu hiki kukisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, anasema bainama an-nabi sallallahu alayhi wasallam fil hijri inda al-bayt muttajian baina rajulain idh ata Jibril wa Mikail wama huma malak al-akhir. Baina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelala katika bait al-Kaaba, katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, baina hijr Ismail, baina fi hijr Ismail, baina bait na hijr, yani katikati ya al-Kaaba na kuna sehemu nusu daira, yani nusu ya duara. Ile al-Kaaba ukitizama ina kitu kinaitwa Hijr Ismail, walioenda kule wanajua, nusu ya ukuta ule. Ukuta ukitembea unakufikia umu, una kama dhiraa 6 au futi 6. Ukuta ule wote ni al-Kaaba ile. Makureishi wakati wanajenga al-Kaaba, zikafikia wakati pesa zao na mali zao sio za halali zilizobaki, wakasema haiwezekani kujenga nyumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pesa chafu za haramu, hali ya kuwa ni Makureish, makafiri, mushriki al-Arab, wanaabudu masanamu, lakini taadhim hurumatullah, wanaadhimisha na kutukuza majambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutaka kuijenga al-Kaaba iliyobaki kwa hela ya haramu, wakaiacha ile nusu ya duara ambayo leo inaonekana na inaitwa Hijri Ismail, na wamezikwa manabii wengi pale karibu 70 katika sehemu ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja sehemu mbili, kwa ima alilala pale au alilala katika nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani ni binti ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana alilala pale, jina lake lingine anaitwa Atika.
Riwaya iliyokuja kuwa alilala katika Hijri Ismail baina ya watu wawili. Hawa watu wawili ni Sayyidina Hamza bin Abi Talib, sawa, na Sayyidina Hamza bin Abi Muttalib na Sayyidina Jaafar bin Abi Talib. Sayyidina Jaafar ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Jaafar ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib aliyokufa katika Ghazwatul Mauta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala katikati muttaji'an, sawa, kama ukiwa mwanandani, na pembeni yuko ammi yake Sayyidina Hamza, baba yake mdogo. Sasa wanaelezea kuwa baina yeye kulala katikati yetu wakaja watu watatu na wakawatajwa kwa majina Sayyidina Jibril, Mikail na Israfil, na wana malaika mwingine watatu ambaye ni Israfil. Fahtamalahu hatta jao Zamzam fastalqahu ala dhahrihi, wakambeba mpaka wakaja naye katika kisima cha maji ya Zamzam. Hapa sasa anaandaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa Isra al-Mi'raj. Lakini maandalizi haya ni maandalizi ilahi ya kimwenyezi Mungu, sio ya kawaida. Hapa sasa anafanywa operation Mtume sallallahu alaihi wasallam ya moyo. Kaletwa katika chumba cha theater, ukikiona chumba chenyewe chini udongo, maji ya Zamzam ndio spiriti zao za kusafisha ule moyo. Hakuna barakoa, hakuna gloves, hakuna vyombo, hakuna chochote cha kuua bakteria, kwa sababu operation hii ameisimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala na madaktari Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni miujiza mitupwa. Usiulize moyo ulipasuliwaje ukatolewaje. Walivyomlaza wakamlaza akitizama juu kama anavyolazwa mtu akifanya operation au mgonjwa. Sayyidina Jibril akawa yeye ndo daktari bingwa au mkuu wa kuendeleza ile operation. Mtume sallallahu anaelezea sasa, wakanipasua kuanzia sehemu ya shingo mpaka chini ya tumbo langu. Operation hii ilikuwa kubwa, utashangaa mbona moyo ni kidogo tu, lakini kuonesha pia miujiza sehemu kubwa alafu itarudi kan lam yakun shay, kama haijawa chochote. Kwa hiyo ilikuwa maksudio makubwa ni utolewe moyo alafu usafishwe. Usafishaji wake ni kibatini, ni kimwenyezi Mungu, sio usafishaji huu wa kawaida. Yani unasafishwa kwa ajili ya kutiwa material za iman na Islam na hilm na upole wa Mtume sala sallam na vitu vingine, anaongezewa takwa hapa kiufupi. Na upasuaji huu wa moyo umefanyika kwa Mtume sala sallam mara nne, katika riwaya mara tano, kwa riwaya sahihi mara nne. Mara ya kwanza alivyokuwa inda Bani Saad, katika kabila la Bani Saad kwa Halima Saadia, alivyochukuliwa na Bibi Halima baada ya kuzaliwa na mama yake Maka. Ikawa watoto kawaida watu wa Maka wanawapa watu wa Bedui maporini kwenda kunyonyesha kusudi watoto wapate lugha ya Kiarabu sahihi fasaha na wawe na afya nzuri, sababu kule wanacheza, wanaporini, wanafanyaje, wananyonya maziwa yenye afya kwa wakina mama. Ikawa wakija wakina mama wanachukua watoto. Bibi Halima alimkuta yatima, mtoto yatima, hana baba, na wao wanatarajia kulipwa. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wote washachukuliwa Maka. Akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda naye Bani Saad, katika kabila la Bani Saad. Mwaka wa pili wakati anamlea, likatokea tukio la upasuaji wa moyo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anachunga mbuzi na baadhi ya watoto wake, ndugu zake katika kunyonya, huyu Dhamra alikuwa anaitwa Abdullah, huyu ni ndugu wa kunyonya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto Halima Saadia. Wakati katika tukio lao la kuchunga mbuzi, akaja sana Jibril na Mikail, wakampasua, wakamlaza chini, wakampasua moyo, wakautoa. Wale wanaona wakatoka mbio kwenda kushtaki kwa mama, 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 Muhammad kule kuna jambo limemkuta baya, kimbia. Bibi Halima anafika pale anakuta hakuna kilichotokea, moyo wake kama vile haujaguswa, sallallahu alaihi wasallam. Alivyomuuliza akaambiwa wamekuja watu wawili wakampasua moyo, wakautoa, wakausafisha, wakaurudisha. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upasuaji huu wa kwanza ulikuwa kwa sababu ya kutoa hadhi sheitani, yani anasafishwa asiwe na nasibu na sehemu ya kumhurumia huruma na rahma kwa sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lil alamin, hata mbuzi, kondoo, chochote anakionea huruma. Kwa Iblisi angekuwa bado yuko kwenye rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angemwombea hata maghfira. Mwenyezi Mungu akaona huyu mja wangu huyu dua yake yote siikatai, wacha nimsafishe kabisa.
Ikawa ana rahma na sheitani, akimuona ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ingine kumtahirisha mambo ya kitoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukuaji wake ulikuwa tofauti na watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejua kurusha mshale na kuogelea na miaka hii miwili katika kabila la Bani Saad, ana miaka miwili. Sasa chukua picha mtoto wa miaka miwili, vipi atarusha mshale, vipi ataogelea? Lakini ukuaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wiki yake moja ni kama miezi miwili mitatu, mwezi wake mmoja ni kama miezi mitatu minne ya mtoto wa kawaida, akiharakishwa katika upokeaji wa wahi unaomsubiri mkubwa sana. Kwa ukuaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa sio ukuaji wa watoto wa kawaida. Kwa hata usafishaji wake wa moyo ni kwa sababu ya kuondolewa ile mambo ya kitoto utotoni. Hii ya kwanza. Ya pili, akasafishwa moyo wakati uko katika ghari Hira, anapokea wahi wa kwanza kabisa, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Alikuja sena Jibril akamsafisha moyo kwa ajili ya istidad na maandalizi ya kupokea wahi na Qur'an al-Karim. Ya tatu ikawa indal bulugh, Mtume sallam amebalegha na miaka 10. Kabalegha na miaka 10, akasafishwa tena moyo kwa ajili ya kuingia katika sinni al-kuhula, katika umri sasa wa kiujana. Na ya nne hii hapa ambayo ndio ilikuwa ya mwisho, amesafishwa moyo wakati sasa anataka kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, inda liqa rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta madaktari bingwa kutoka ulimwengu wa mbinguni kuja kumsafisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyo wake. Kwa hiyo usafishaji huu ulikuwa ni usafishaji wa maandalizi kwa ajili ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Sayyidina Jibril akaomba vyombo vitatu vya dhahabu ambayo ndani yake kumejazwa hilm, yani upole na utaratibu na hikma na Uislamu na imani, vyote vikajazwa katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hivi vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyo, lakini khazainullah maliana, Mwenyezi Mungu hazina yake imejaa, akavijaza tena katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya hii safari anayokwenda inahitaji sabr, inahitaji imani ya hali ya juu. Nyie mnajua kwa Saidina Musa katika safari yake ndogo baina yeye na Khidr kuna sehemu alichemsha, si mnajua? Mpaka akaambiwa hadha firaku bainana ma lam tastati alayhi sabr, hapa mwisho wetu. Kisa tu jahazi limetobolewa, kwa nini umetoboa? Mtoto kauliwa, kwa nini uliua? Ukuta ulidondoka, wamekataa kutupa chakula na nini, kwa nini umesimamisha? Yani vitu vidogo tukashindwa kuvumilia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona anaitwa na ifrit, hajibu wala hageuki. Anakuja mwanamke mzuri, ana kila aina ya mapambo, hageuki. Kwa sababu gani? Tayari kashaandaliwa kuwa na thabati ya safari kama hii. Huko anapokwenda haitajiki kalkala wala kubabaika wala kuwa na imani dhaifu, lazima uwe na thabati ya hali ya juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hapa mtu kidogo hujaitwa jina mruzi tushageuka, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa jina na mwanamke mzuri kabisa, hageuki wala haltafiti. Kwa nini? Kwa sababu anajua yuko na kiongozi wake Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Baada ya kumaliza hizi na usafishaji, wakamrudisha moyo kama ulivyokuwa. Yani hata ukimtizama hujui kama kweli alipasuliwa kifua chake na kutolewa moyo. Akaletwa Burak. Alivyoletwa Burak ikawa kidogo anasita kupandwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hataki. Sayyidina Jibril akamwambia, wallahi ustahi wewe uone haya, hakuna mtu bora aliyokuwa amekupanda wote kama Muhammad. Yani hakuna kiumbe bora aliyokuwa akikupanda. Hii ni dalili kwa Burak alikuwa akitumiliwa na manabii na mitume waliopita, hususan Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ndio kipando chake wakati anatoka Baitul Maqdis Palestine kuja kumuona mtoto wake Ismail Makka. Kwa hiyo alikuwa akitumia usafiri wa haraka, yani kama unaona mwendo kasi, huyu ni kuliko mwendo kasi. Sikiza habari zake, anaambiwa ni urefu wake ni kuliko punda na mfupi kidogo wa nyumbu, na kwato yake moja, yani hatua yake moja akiweka ni pale panapoishia jicho lake kuona. Ushai kuona hiyo habari? Yani wewe leo mathalan faradhisha kwa wewe unaweza ukaona mpaka wapi hapa mathalan, kama hakuna majengo hakuna nini, yani unaweza kuona kutoka hapa Magomeni mpaka wapi? Eh? Fanya Mbagala unaweza ukaona kama hakuna, inawezekana, yani unaweza ukaona mpaka Mbagala, au fana uchache kabisa umeona mpaka Ubungo, hapo ndo kiuchache kabisa. Tuko pamoja?
Hebu fikiria mtu hatua yake moja kutoka hapa mpaka Ubungo, spidi hiyo ikoje? Yaani ikiwa huyu Buraki tukiuchache hatua yake moja, yani akifanya hivi tu yuko Ubungo, akifanya hivi tu yuko Kibamba, akifanya hivi tu yuko Chalinze, sio Mlandizi. Inakuwaje spidi yake? Sasa yeye Buraki macho yake sio kama yetu, uonaji wake ni mkubwa zaidi. Sasa hatua yake ni mwisho wake pale anapoona yeye. Ndio maana hii safari ilikuwa ya haraka sana kupita kiasi. Alivyosikia vile jasho likamtoka Buraki, kusikia kwa huyu ni Muhammad. Sasa wale wote walokupanda, hadha sayyiduhum, huyu ndio bwana wao na kiongozi wao. Akakubali kutulia, akapandwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana Jibril akawa upande wa kulia, Mikail upande wa kushoto, wakatembea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari sasa inaanza ya Isra, ya kuanza sasa kutembea. Stopover ya kwanza, destination ya kwanza, kituo cha kwanza kabisa, wanasimama, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukapita katika ardhi dhati nakhl, katika ardhi yenye mitende mingi. Akaniambia inzil fasalli hahuna, shuka swali hapa rakaa mbili. Angalia safari hizi. Kule Saidina Musa alikuwa na maswali mengi, si ndio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu ya hali ya juu. Na ndio maana yeye mwenyewe alisema lau sabara akhi Musa la raa ajaib, kama ndugu yangu Musa angesubiri angeona mengi kwa Khidri na angejifunza mengi, lakini alishindwa kusubiri. Na hii ni tabia ya Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Wa khuliqa al-insanu ajula, na mwanadamu ameumbwa na pupa. Lakini huyu ni Mtume Muhammad, ilmu yake haiwezi manabii na mitume na majini na malaika wakusanyishwe, hawamfikii Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hakumuuliza kwa nini nishuke niswali. Leo hata ukiwa na shekhe wako bado maswali yataendelea. Hapa kwani kuna nini? Kwa nini niswali? Yeye anajua hii safari huyo alomtuma aje kunichukua Jibril, alotumwa ni na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila hatua hapa mimi niwe mtaratibu mpole, nitakuja kuambiwa sababu. Akashuka akaswali rakaa mbili. Hapa tunakuja kuoneshwa nini maana ya kutabaruk katika maeneo mema. Leo tunafundishwa sisi tutabaruk sehemu alioswali mcha Mungu na sisi tusiswali, nguo alioacha mcha Mungu tusiivae, yani hakuna baraka mpaka Mwenyezi Mungu kweli kanyanyua baraka katika maji, kanyanyua baraka katika bahari, kanyanyua baraka katika ardhi. Leo ukishika riski wewe dakika kadhaa imekwisha, kwa sababu sisi wenyewe hatujui baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa shuka swali hapa rakaa mbili. Alivyomaliza akapanda Buraq, hakuuliza pale ni wapi, mpaka akaambiwa atadri aina sallait, unajua umeswali wapi? Akaambia la. Akaambia sallaita bi Taiba, umeswali katika ardhi ya Taiba nzuri, na hapo ndio utapohamia. Sasa ndio akajua kwa itakuja kipindi nitafika sehemu inaitwa Madina, wakati huo inaitwa Yathrib. Baada hapo kwenda mbele, Mtume sala sallam wakafika katika mti, anasema nikaambiwa nishuke niswali chini ya mti. Waumini sikilizeni, eh? Yaani Mtume Muhammad sala sallam anatabaru katika maeneo ambayo sio msikitini wala sio sehemu ya uchamungu ukiona, lakini maadamu wamekanyaga wachamungu, we shuka swali rakaa mbili, ndio maana yake. Na hii ndiyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Na hii anaonyeshwa Mtume sallam vipi kuwa na tawadhu. Wewe ni mkubwa wa daraja, lakini wale wadogo zako pita na wewe. Yani mpaka sehemu aliozaliwa Saidina Isa pia ataambiwa ashuke swali rakaa mbili, kwenye mambo ya kuchinja nyama na mangamia na nini, kuonesha kwa kila sehemu aliokanyaga mwema kuna kheri yake na baraka. Ndio ikaja watakhidhi min maqami Ismaila Ibrahima musalla, yani fanya pale walipokanyaga Ibrahim na mwana Ismail sehemu ya kuswalia. Ukimaliza tawafu saba, basi unakuja unaswali raka mbili makamu Ibrahim. Hakuna kushiriki, hakuna nini. Mwenyezi Mungu ameamrisha swali raka mbili makamu Ibrahim. Hii ndiyo maana ya kutabaruk. Kwa nini tunaswali pale? Ni ibada ya kutabaruk. Ina maana kutabaruk katika sehemu za waja mwema ni amri ya Mola. Anaambiwa ashuke aswali katika shajarati Musa, haithu kallama Allahu Musa alayhi salatu wassalam, sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliongea na Saidina Musa. Anashuka na swali raka mbili katika Turi Sina, mlima wa Sina. Alivyomaliza anaambiwa unajua umeswali wapi? Akamwambia la, ambiwa umeswali sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliongea na Saidina Musa alayhi salatu wassalam. Alivyomwambia ma tilka biaminika ya Musa, mpaka habari zikaisha katika hapo.
Ni hapa akaswali rakaa mbili, kwa sababu ndio sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutana na Saidina Musa kumpa wahi. Baada ya hapo kwenda mbele, anasema tukafika sehemu nikaambiwa ni swali rakaa mbili, nikashuka nikaswali rakaa mbili. Anatabaruk katika sehemu alipozaliwa Saidina Isa na Bibi Maryam. Akauliza wapi? Akaambiwa unajua wapi? Akaambia la. Akaambia hapo umeswali Beit Laham, sehemu ya machinjio ya nyama. Haithu wulida Isa, hapo ndio alipozaliwa Saidina Isa alayhi salatu wassalam. Leo tunaita Beit Lahem, wanaita Beit Lahem, lakini Kiarabu asli ni Beit Laham, sehemu ya machinjioni. Baada hapo anasema tukaendelea na safari. Kufika mbele nikakutana na ifriti min aljini, ananiita ya Muhammad, ya Muhammad, nisubiri nisikilize, hageuki, nisubiri nisikilize, hageuki. Anamfuata na shu'la na ameshika kuni la moto, anamkimbiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Jibril akamwambia, nitakufundisha maneno ukiyasoma atadondoka na moto wake na atafikia na pua lake hatokufikia. Akamfundisha, akamwambia maneno gani? Akamwambia yasome maneno haya, a'udhu billahi, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi taamati allati la yujawiz hunna barru wala fajir min sharri ma yanzilu min al-layl min an-nahar wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitnati al-layli wan-nahar wa min tawariq al-layli wan-nahar illa tariq yatlu bi khair ya Rahman. Baada hapo yule Ibilisi au sheitan akadondoka akapiga pua lake chini na moto ukazimika. Mtume swalla salam akaendelea na dua ni mustahabu, ukifika sehemu na hisi ya mambo unaisoma. Baada hapo anasema tukaanza kuona Mtume swalla salam wakati anakwenda Baitul Maqdis au Palestine, hapa katikati kaona mengi ya mambo ya motoni na peponi, hali ya kuwa yuko duniani lakini anaoneshwa. Anasema tukakuta watu yazrauna fi yawm wa yahsaduna fi yawm, wanalima na kupanda na kulima na kupalilia siku moja, na siku hiyo moja wanavuna. Shai kuona duniani, yani kuwe na dola au serikali wayatatawar na maendeleo ya kila aina, lakini hawawezi kufikia daraja hii ya kuwa wanalima siku hiyo hiyo na wanavuna siku hiyo hiyo, hakuna. Huo mchicha tu akalu shay kwa uchache wiki mbili wewe ndio ule mchicha, mbegu dhaifu kabisa. Anasema nikakuta watu wa peponi wanalima na kupanda na kupalilia siku moja, na siku hiyo wanavuna mazao na wanakula. Akaambia Jibril, man haula, hawa nani? Akaambia hawa almunfiqun fi sabilillah, wanaotoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zao zinatadhaaf kuanzia 1 mpaka 10 ila 700 tadhaaf, mpaka mara 700, ila adhaafan kathira, mpaka zaidi na zaidi. Mwenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu huwa thawabu zake zinazidi. Msione hapa mashehe wanawaambia toeni toeni. Ukitoa msikitini tofauti na ukitoa nje. Ukitoa madrasa kwa mwalimu anaofundisha tofauti na ukitoa, kwa sababu thawabu zake zinazidi mara zaidi ya 700. Lakini ukitoa kawaida unapata hasana bi ashra amthaliha, yani 1 kwa 10, 1 kwa 10. Lakini ukitoa fi sabilillah, na hapa hatuna fi sabilillah sisi hakuna kupigana mapanga sasa hivi. Vita vyetu ni humu msikitini. Hii ndio jihadi. Nyie Mwenyezi Mungu awabariki, kukaa kwenu hapa mpaka saa 2, 2:30, hakuna jihadi kubwa sasa hivi kama hii. Hii ndio jihadi al-akbar, unapambana na nafsi. Sisi tuko pamoja eh? Kwa hiyo kutoa katika msikiti au madrasa thawabu zake ni nyingi kuliko kutoa sehemu nyingine. Wao watu utawakuta siku ya kiyama wanalima siku hiyo hiyo na siku hiyo wanavuna, na hakuna raha kama hii. Yaani unalima siku hiyo na siku hiyo unavuna, wewe mwaka mzima mazao hayakatiki. Sawa eh? Anasema tukaenda mbele tukakuta harufu nzuri sana. Nikanusa harufu inatoka peponi, sijawahi kuinusa. Nikamwambia ma hadhi reha ya Jibril, hii harufu ya nini? Akaambia huyu ni Mashita binti Firaun, huyu ni msusi ambaye alikuwa akimchana nywele mtoto wa Firaun wa kike, yani akimsuka na kumwandaa nywele zake. Habari yake huyu nzito kubwa sana. Nini? Akaambia huyu siku ambaye anamchana yule mtoto wa kike wa Firaun, kitana kikadondoka au shanuo likadondoka, akaliokota yule mama lile shanuo au kitana, akasema bismillahi taisa Firaun.
Una habari, yani wakati wa Firauni alafu unamtaja Mungu mmoja, si mchezo imani hii. Ilikuwa ni wakati wa chinja chinja. Yani sehemu ya mfalme fulani au rais fulani. Wewe sasa hivi katika utawala wa Mzee Magu alafu ukaseme rais fulani nchi ya Tanzania, sio utaonekana majnun. Sasa huyu mama anaokota kitana anasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firaun. Ha, yule binti akashangaa, awalaka rabbi awalaki rabban ghaira abi, wewe una Mungu zaidi ya baba yangu? La haula. Yani baba yake ndio Mungu Firaun. Akamwambia naam, rabbi wa rabbuk, Mola wangu na Mola wako na Mola wa babako Firaun, Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambia haya maneno nikimwita baba ukienda utasema? Anaambia naam. Akaitwa na Firaun, njoo hapa, wewe una Mungu zaidi? Akamwambia naam, Mungu wangu na wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Akaitwa mumewe, akaitwa watoto, utarudi katika dini yangu? Akamwambia sirudi. Firauni akaamrisha lije qidr na sufuria kubwa litiwe mafuta ya moto, sio maji, mafuta yakatokota mafuta. Anaambia utarudi katika dini yangu? Akamwambia la, la ilaha illa Allah, hakuna mola illa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia imani eh? Leo sisi ukichomwa sindano tu au kibiriti tu utakufuru miungu yote iliyo duniani. Miungu yote utahitaji, Mungu atanisamehe, lakini bwana mimi siwezi. Huyu anatiwa katika sufuria la moto, lakini bado. Leo sisi sisimizi akikung'ata tu tayari kwenye swala leo unaweza ukatoka. Imani dhaifu eh? Akatiwa mume na yale mafuta inasemekana likiokitiwa hivi, baada ya dakika mifupa inakuja juu. Yule mama anaona. Wakatiwa watoto wote watatu, yule mama anaona, harudi katika dini ya Firauni. La ilaha illallah. Angalia imani hii. Akabaki na mtoto mchanga, anataka kuingia sasa, yeye anasita mtoto, anamhofia. Akasikia sauti, khaiya umma fa innaki ala alhaq, ingia katika sufuria iliyokuwa ni huko kwenye haki. Mtoto mchanga anatoa sauti. Yule mama alivyosikia mtoto mchanga hajawahi hata kuongea, ndo kwanza kazaliwa, akajitupa katika mafuta. Na alimwekea sharti Firaun, niangamize niue, lakini utuzike kaburi moja. Akamwambia lakal haqq fi dhalik, mimi nitakupa haki hiyo. Na kweli Ibilisi ile Firaun akamzika katika kaburi moja, maana wawe pamoja na mumeo na watoto peponi. Harufu ile ambayo Allah amemkirimu ya adhabu aliyoipata, harufu kaipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko njiani anaenda Baitul Maqdis. Harufu ambayo ya mwanamke muumina aliyokuwa na imani iliyothibiti inatoka peponi, anaisikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika watoto walioongea mmoja wao huyo, mwingine mtoto wa Shahid Yusuf, Saidina Yusuf alayhi salatu wassalam, ameshuhudiwa na mtoto mchanga. Na wengine Jureij, yule abid mcha Mungu aliosingiziwa kazini, akaja mtoto akasema, huyu mtoto akaongea, akamwambia mimi babangu mchungaji mbuzi fulani, wala sio huyu. Watoto waliongea udogoni eh? Na manabii wengi wameongea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa tu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Anamsabihi na kumkabbir Mwenyezi Mungu. Saidina Ibrahim kaongea, Saidina Musa kaongea alivyokuwa utotoni, na watoto wengi. Na yule Mubarak al-Yamam ameletwa siku moja mtoto mchanga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ardhi ya Yamama, Yemen. Mtume sasa akamuuliza, ya ghulam man ana, wewe mtoto mimi nani? Mtoto mchanga. Akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamshuhudia, akamwambia anta al-Mubarak al-Yamam, akamuita pale Mubarak al-Yamam, na hakuongea tena yule mtoto mpaka zeeka sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine yule mtoto alikuwa ananyonyeshwa na mama yake, mama anamnyonyesha mtoto mchanga, ananyonya. Yule mtoto wakati ananyonya lile ziwa la mama, akapita mtu kwenye farasi. Mtu mashallah ana uwezo na farasi kavaa vizuri, mfalme. Yule mama akamwambia, Allahumma ij'al ibni mithla hadha, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu kama huyu jamaa mwenye farasi na uwezo na nini. Mtoto akaacha ziwa, akamwambia Allahumma la tajalni mithla hadha, usinijalie kama huyu. Huyu mama akashangaa, mtoto mchanga anaongea katika. Akapita mwanamke yarmuna bizina, wanamtupia kwa amezini, amezini, baghia, mchafu, amezini. Yule mama akamwambia Allahumma la tajal ibni mithla hadhi, usimjalie mwanangu kama huyu mwanamke. Mtoto akaacha tena ziwa, akamwambia Allahumma jalni mithla hadhi, nijalie kama yule mwanamke. Hey, yule mama akabidi aongee sasa na mtoto mchanga, imekuwaje? Akamwambia yule aliyopita katika majababira, katika watu wafalme wenye kibri, pesa yake chafu, Mambo yake anayofanya sio mazuri. Wewe umemwona ni mzuri yule. Umeona mambo leo tunaombea watoto sijui kama fulani, sijui wafanyeje, ili mradi pesa na dunia. Umuombee mtoto awe kama ustadhi fulani kwa sababu hata baskeli hana. Leo tunaangalia madhahiri ya dunia, Yaani yale masafi yamekuwa machafu. Alafu machafu ndio yanaitwa masafi. Sijui kitu gani TV, ukija kuitizama hiyo TV haistahiki hata msikitini kuingia na kurekodi kwa mambo yanayofanyika. Lakini zayanahum shaitan, mwenye Ibilisi amependezesha yale majina. Mwanamke yule pale anaonekana mchafu katika jamii, lakini mtoto kaonesha hakika yule mwanamke. Akamwambia yule mwanamke ni hajazini na ni batul, yani maana yake mwenye hishma na adabu na ibada. Ndio maana nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie kama yule mwanamke. Angalia katika watoto walioongea udogoni, babul faida hiyo. Baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake katika kipando cha Burak. Akasema tukafika katika aqwam turdhakh ru'usahum bil ahjar kullama rudhikhat adat kama kan wa yadhu billah. Tukakuta kundi linapondwa vichwa vyao kwa mawe, yani malaika wa motoni wanachukua mawe makubwa wanaponda vile vichwa, wanaviponda vichwa vinapasuka, vikipasuka vinarudi tena, vinapondwa tena, yani ndio adhabu mustamira inaendelea pale motoni. Akaambia Jibril, mambo gani? Akaambia hawa ni wale ambao katika umma wako tatathaka ruusuhum anis-salah, vichwa vyao ni vizito kuswali. Ummat Muhammad alfajiri, as-salatu khairu minan nawm, anakuambia as-salatu khairu minashuka, au shuka khairu minas-salah, au an-nawm khairu minas-salah. Anabadilisha mada yeye, yani shuka kwake ndio tamu kuliko kuswali. Vichwa vyao vizito kuamka kuswali. Siku ya Kiyama vinapondwa vile vichwa, kila vikipondwa vinarudi tena, vinapondwa tena na mawe. Hii ndio hali aliyoikuta Mtume Muhammad sasa. Anasema tukaenda mbele tukakuta watu nguo zao upande wa mbele kuna viraka na upande wa nyuma kuna viraka, wanapiga mayowe na makelele kama mang'ombe na mangamia na mbuzi. Yakuluna dhari wazakum, wanakula miti yenye miba ile mikali, miba mikali kabisa, na usawa wa moto motoni. Kaambia nani hao Jibril? Akaambia hawa ni wale katika umma wako. Akaambia hawa ni wale katika umma wako hawatimizi sadaka ya mali zao, hawatoi zaka. Vyakula vyao ni hivi na mawe ya motoni ndio vyakula vyao, hawatoi sadaka ya mali yao. Na hapo simfikirie tajiri mwenye zaka peke yake, hata wewe ulichokuwa nacho una haki ya kutoa kusudi ujiepushe na mambo kama haya. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaenda mbele tukakutana na watu wana nyama nzuri sana upande wa pili, inanukia, inang'ara, imechomwa, imeiva, lakini wanakula nyama natin, chafu, inanuka, mzoga umeoza kabisa. Kaambia nani hawa? Kaambia hawa ni wale katika umma wako, mwanaume ana mke mzuri wa halali kabisa, lakini anaenda kutafuta nyama chafu anakula. Nadhani mmenielewa. Na mwanamke ana mume mzuri wa halali wa ndoa kabisa, lakini anatoka anaenda kutafuta nyama chafu ya mzoga anakula. Hii ndio hali halisi ya siku ya Kiyama. Mambo haya mtu utaona ukifanya unaona yana ladha na mazuri, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anayabadilisha yote, yanakuwa ni machafu matupu. Yaani lile ulilokuwa unalifanya mtu linakuwa ni mzoga unalila siku ya Kiyama na uchafu. Hali yako kuna nyama nzuri iliyopikwa haina hata kidogo dosari upande wote wa mwanamke au mwanaume. Akasema tukaenda mbele tukakuta gogo ambalo limekaa lina miba. Ili gogo hapiti mtu ila limemchania nguo, ila limemkwaruza, ila limemchoma. Nani? Akaambia hawa ni katika umma wako wale yaquduna bikulli sirat, wanakaa katika vijia na kwenye vichochoro wanasubiri kukaba watu. Siku ya Kiyama linakuwa kama gogo la miba linachoma choma watu, vibaka, panyarodi, majambazi, wezi. Wao siku zao tarehe 29 30 zile, unajua mtu anarudi na mshahara wake, wanachukua pesa za watu na kuwadhuru. Siku ya Kiyama linakuwa ni kama gogo limewekwa pale motoni linachuna nguo za watu, hapiti mtu ila kamkwaruza. Mambo kama haya, waiyadhu billah. Akasema tukafika mbele tukakuta mtu anaogelea katika mto wa damu, Anakula mawe, mtu wa damu na anakula mawe. Akaambia nani ya Jibril? Akaambia hawa ni wale ambao akilu riba. Huyu ni yule anaokula riba, waiyadhu billah. Siku ya Kiyama anaogelea kwenye mto wa damu na chakula chake ni mawe ya motoni, waiyadhu billah. Anasema tukafika mbele tukakutana na mtu, hii kweli la kuchekesha, na tunayo wote sisi, kila mmoja anayo. Tukakutana na mtu anakusanya kuni, anazifunga kamba, anataka kubeba anashindwa, anaweka chini, anakata kuni zingine anajaza, anafunga kamba, anataka kubeba anashindwa, anaweka chini, anakata mzigo mwingine anaweka, anafunga kamba, anataka kubeba anashindwa. Huyu si majununi huyu? Yaani mtu mwenye kubeba mzigo ukamshinda, alafu akaongeza tena wa pili juu, unamshinda alafu anaongeza tena, badala ya kupunguza anaongeza. Akaambia nani? Akaambia hao ni katika umma wako, wanakopa hawa, kila sehemu hao wana madeni, hawajalipa madeni ya mwanzo, washachukua ya pili na ya tatu na ya nne, wengine mpaka wanahama mitaa katika maduka ya kina Mangi na nani. Yaani hajamaliza. Nadhani wote wanacheka kwa sababu najua wote ndo ada yetu hii. Mwenyezi Mungu atupe takhfifu ya kulipa madeni. Umeona haya mambo hakuna alonusurika. Mtoto mchanga akitoka hospitali anadaiwa. Ukiuliza adaiwa nini, kazaliwa hajalipiwa hela yake ya kuzaliwa. Yaani hakuna alokosa deni katika ulimwengu huu. Kwa hiyo siku ya Kiyama hawa watu wenye madeni wanakutwa wanakusanya kuni, hawajazimaliza kuzibeba na kuweza kubeba, wanachukua kuni zingine wanaweka. Sawa eh? Anasema tukaenda mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakutana na watu wanavutwa ndimi zao na makaridhi min hadid, makoleo ya vyuma yale motoni. Ndimi zinavutwa, yani ulimi unachukuliwa unavutwa mpaka nje, alafu unaachiwa, alafu unavutwa tena ulimi. Leo hapa mtu akuvute tu kidogo mpaka sentimita kadhaa, utapiga ukelele, unafikiri roho inatoka. Lakini siku ya Kiyama ndio adhabu ya watu. Huu ndio ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tuujue sisi. Nani hawa sasa? Akasema hawa ni khutaba su min ummati, hawa wale wenye kuongea mambo maovu na kufitinisha katika umma wako. Siku ya Kiyama adhabu zao ni hizi kali sana, kwa sababu wamefitinisha watu, wameparaganisha watu. Yaani msikiti unakuja mtu anaparaganisha watu, watu wanagombana. Jumuiya anakuja mtu anagombanisha watu. Familia anakuja mtu anagombanisha watu. Kisa shekhe, kisa khatibu, manabir hizi na member watu wanazipenda leo, wanazigombania. Ma TV haya watu wanagombania leo, hawajui siku ya Kiyama nini athari yake hii. Utaongea neno wewe utaliona, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona. Ng'ombe anatoka anashindwa kurudi. Neno linatoka la fitna. Leo Waislamu duniani wanapigana kwa ajili ya fitna. Wal fitna ashaddu min al-qatl, na fitna ni mbaya kuliko kuua. Bora mtu akawe watu milioni kuliko fitna ya neno moja linakuja kuathiri mujtama. Unataka kulirudisha uwezo, umetuma message katika WhatsApp, katika Facebook, unataka kuicancel, sijui tengua kauli. Hakuna kutengua kauli, kitu kishafika Europe, kishafika wapi, kishafika India, Asia. Vipi unaifuta ile message? Siku ya Kiyama watu hawa ni hivi. Khutaba su, wanatoa khutba kwenye manabir na nini, kukufurisha watu, kutukana watu, kutukana mashehe, waadhu billah. Siku ya Kiyama ndimi zinavutwa, ndimi zinavutwa. Na ndio maana takiwa tuwe makini. Una ilmu nyamaza. Samahatu Mufti Sheikh Bakar Zubair, nafurahi sana kauli yake. Anasema wewe kama ni mtu waamini, baki kwa kwenye mtu waamini. Yaani wewe kama Allah akakujalia wewe kuitikia amin, basi wewe itikia amin. Usiwe mufti nawe ukaongea ukawa shekhe. Wewe kama Mwenyezi Mungu kakujalia ndio mwenye kuomba dua, basi ubaki pale pale kwenye kuomba dua, usivuke daraja ya hapo. Kama Allah amekupa wewe ni mtoaji darasa, baki kwenye kutoa darasa. Kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo sisi kama tumebaki kwenye amini, wewe itikia dua tu, pia uko na kheri. Lakini leo watu wamefikia wao ndo makhatibu. Ukienda katika vibaraza kuna fatwa za kila aina, hata mashehe hawana haja kutoa fatwa. Yaani kama kuna mtu akutunga kitabu anaweza kule kwenda akakaa akatunga vitabu vya fatwa. Leo kila mmoja kwa muongeaji. Siku ya Kiyama habari ni hizi. Wanapeana wenyewe fatwa, wanaulizana wenyewe, wanayamaliza wenyewe. Yaani wao ndo wamekuwa waongeaji na kila mmoja sasa hivi kashakuwa khatibu na mufti. Yaani Sheikh Abubakar Zubair naona kakaa kama vile show tu. Mamufti Tanzania wako wengi, wamejaa wenye kutoa fatwa na hukumu.
Siku ya Kiyama hali ni hii, ndimi zinavutwa. Kwa hiyo uwe makini, usiongee neno. Hakuna kitu kikubwa katika ilmu kama Allahu aalam, nufsul jawab. Tunafundishwa madaris, Allahu aalam nusul ilm. Kusema Allahu aalam ni nusu ya elimu. Yaani mtu akikuuliza sema Allah aalam. Mashekhe walikuwa wanasema ukimwona mtu anajibu kila swali muogope. Kila swali unaoulizwa yeye yuko tayari kujibu, muogope. Mashekhe wakubwa wanasema Allah aalam, itakuja kwa kina Imamu Shafi wanasema Allah aalam, wenye madhhab. Itakuja kwa sisi hakuna chochote. Siku ya Kiyama watu wanavutwa ndimi zao. Anasema nikaenda mbele nikawakuta watu lahum akfar min hadid min nuhas, wana kucha za shaba, wanakwangua nyuso zao na vifua vyao, wanakwangua. Kila wakikwangua wanarudi na kwangua tena kucha za shaba. Nani hao? Jibril. Mambo gani? Akamwambia hawa ni wale ambao wenye kusengenya watu. Yakhtabuna nas, wanasengenya watu, ndimi zao watu hawasalimiki. Kusengenya, ghiba, dhikra akhaka bima yakra, kutaja mambo ya ndugu yako mwenye yanayomkerehesha hata kama ni ukweli, walaokana sidq. Mtu hapendi usimsengenye. Leo wangapi wamesalimika? Asubuhi mpaka jioni ukihesabu tayari tushasengenya. Siku ya Kiyama hali ni hii, na tunakula nyama za watu. La yaghtab ba'dukum al-ba'd ayuhibbu ahadukum an ya'kul lahma akhihi maita fakarihtumuh, msisengenyane wenyewe kwa wenyewe. Hakuna hii ni ashaddu min kam 40 zina, karibu zina 40 na ngapi? Ghibatul muslim, kumsengenya mtu Muislamu mmoja ni kama umezini sio mara 40 na ngapi. Hebu fikiria, watu wanaona zina ni madhambi makubwa, hii kubwa zaidi, na hakuna msamaha ili mpaka umfuate umuombe aridhike. Umeona habari, aloacha swala atakidhi, lakini hii mpaka uende ukamuombe mtu aridhike. Haya, nani unamfuata mtu kwa bwana nilikusengenya jana nikakusema? Siku ya Kiyama wanachuna nyuso zao na vifua vyao, billah. Anasema tukaenda mbele tukakuta ng'ombe katoka kwenye tundu dogo, anataka kurudi anashindwa. Nini hii? Jibril akamwambia, hii katika umma wako mtu kaongea neno la kufitinisha, kaongea neno baya, anataka kulirudisha, hawezi. Leo sisi tutengua kauli, hakuna kutengua kauli, lishatoka hilo, lishajeruhi moyo wa mtu. Lile neno likitoka unaliona dogo, lakini likitoka lina spread, linatanuka hivi. Kwa hiyo kulirudisha kazi. Mfano wa ng'ombe katoka kwenye tundu ndogo, anataka kurudi, anashindwa. Siku ya Kiyama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tunakwenda mbele nikasikia sauti naitwa, ya Muhammad andhirni, nisubiri, ya Muhammad nisubiri nikuulize. Hakumjibu. Akamwambia nani Jibril? Akamwambia huyu ni Mayahudi, huyu ni mtu Yahudi, kama ungemsikiza umma wako wote ungeingia katika Uyahudi. Nafika mbele upande wa kushoto nasikia mtu aniita, ya Muhammad nisubiri, ya Muhammad nisubiri. Akamwambia Jibril, nani huyu? Akamwambia huyu ni mtu katika Manasara, ungemuitikia tu umma wako wote ungeirtad kaingia katika. Angalia thabati ya Mtume sasa. Anasema nafika mbele nikakutana mwanamke mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa katika kila pambo unaolijua wewe duniani aloliumba. Sasa fikiria hapo, kila pambo unaolijua wewe duniani aloumba Mwenyezi Mungu kamvisha yule mwanamke. Anamuita Mtume sasa, ya Muhammad nisubiri, ya Muhammad nikuulize. Leo sisi hujaitwa jina tu tayari mtu anageuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa na mwanamke mzuri kabisa, lakini haitiki. Thabati aliyokuwa nayo. Anaambia nani yule? Anaambia yule, man hadha Jibril? Akamwambia huyu ni dunia. Kama ungemjibu huyu ukamuitika, umma wako mzima ungegharikishwa ukaingia katika dunia. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumjibu hali ni hii, angejibu ile dunia ingekwaje? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitikia ile dunia wakati ule, hali ndi hii unavyoiona wewe. Kila mmoja akili yake hapa alipo, shekhe maliza tuwai majambo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuitikia dunia hali ni angeungiitikia tukageuka ukamsikiza umma wako mzima. Hata shekhe hapa msikitini msingempata, wala imamu msingempata, watu wote wangekuwa kwenye mabiashara. Na ukitaka jamaa njoo Kariakoo pale tuswali mara moja kwenye magenge ya nyanya afu tutawanyika. Yaani hata misikiti watu wasingekuwa na uwezo wa kuingia ndani, watu walivyoshughulishwa na dunia.
Anasema tukaenda mbele tukamuona mtu mzima mwanamke ajuza, tukakuta mtu mzima ananiita, sikuitikia. Akamwambia nani huyu Jibril? Akamwambia huyu ni Ibilisi. Ungemuitikia tu umma wako mzima angekuwa masahibu yao wakubwa maibilisi. Haya, hakuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti ya Ibilisi. Hali ni hii. Leo sisi Ibilisi ndo kawa rafiki, kila anachotuambia marhaba, kila anachotuambia marhaba. Eh bwana, unaonaje darasa ndefu? Eh bwana ndefu, Sheikh amalizi, kashakukururisha hapo. Yani kila anachotuambia sisi marhaba. Hakumuitikia, hali ni angemuitikia sio ingekuwaje? Anasema tunafika mbele tukakutana mwanamke sasa, huyu mtu mzima sana, manyama amemshuka, nywele zenyewe zimekwisha, mvi zimejaa, yani hafai hata ukiambiwa huyu bure kamuoe umtaki, sio kwa mahari ya shilingi 50. Akaambia nani? Akaambia hii ndo dunia, haijabaki katika umri wake kama hivyo unavyomuona. Wakati huo miaka 1400 na sio tuko pamoja au 1300 na hajabaki dunia katika umri kama huyo mwanamke mtu mzima unavyomuona. Sasa hivi huyu dunia atakuwa na hali gani? Alafu kila mmoja ameandika barua ya posa, anataka akaposa. Kila mmoja anataka akamuoe dunia hapa alipo. Angeoneshwa dunia hali halisi, naona kila mmoja angetoka mbio akasema sitaki mimi dunia. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema talaqtu dunya thalatha talaqat bain, nimeipa talaka dunia talaka tatu, yani siirudii tena. Sawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati tunakwenda mbele tukakaribia sasa Madinatul Baitul Maqdis, na tukaingia upande wa kulia unaoelekea Yaman. Tulivyoingia mule ndani, Buraka akafungwa katika sehemu ya jabali. Jibril alitoboa kwa kidole chake akamfunga Buraka, hakuinuka pale, ambao ndio alikuwa akifungwa manabii wote na mitume, akiwa kija na Buraka pale wanamfungia pale. Wakaingia ndani. Walivyoingia Baitul Maqdis, anasema baada ya muda kidogo kukaadhiniwa. Baada ya muda kidogo wakaja watu, kila aina ya watu. Lakini pale pale mimi nikajua kwa ni manabii na mitume. Mtume sasa anaeleza. Tukaswali raka mbili ya kablia ya alfajiri. Baada pale kukakimiwa swala. Sasa wakati tunasubiri imamu atangulie, Sayyidina Jibril akamsogeza Mtume Muhammad sasa akamwambia wewe ndo kudwa na wewe ndo imamu. Hakuna atakayotangulia hapa. Yaani nyuma kumbuka kuna Nabii Adam babu yake, kuna Nabii Ibrahim, kuna Ismail, kuna manabii vigogo, kuna watu wazima walomzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhuria yake. Lakini katangulizwa akaambiwa wewe ndo imam, salawatu rabbi salamu. Baada ya hapo kumaliza, Sayyidina Jibril akamuuliza unajua nani umekutana nao? Akamwambia la. Akamwambia hawa ni manabii wote na mitume kuanzia Nabii Adam mpaka wewe sasa hivi. Mpaka Sayyidina Isa alihudhuria kwa mwili wake hapa. Kumbuka hapa walikuja kiroho. Manabii washakufa, lakini roho zao zilihudhuria. Na arwah almu'min, arwah salih zinahudhuria. Hapa tulipo tuna malaika, tuna majini, tuna waja wema, lakini hauwezi kuona ila ahlul basair wenye macho, lakini wapo hapa. Na hadithi zimethibiti malaika wanahudhuria ila anana sama, mpaka mbingu ya kwanza, wanasikiliza na hizi darsa. Ndio maana tukaambiwa tuwe tuna utulivu wa hali ya juu, kuna waja wema. Sasa hao pia walihudhuria kiroho. Sayyidina Isa peke yake alihudhuria Baitul Maqdis kwa kiwiliwili chake, kwa sababu tunajua Nabii Isa hakufa. Wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu bal rafa'a Allah, na Mwenyezi Mungu amemnyanyua mpaka mbingu ya pili. Sayyidina Isa ndio maana akawekwa katika daraja ya sahaba. Katika daraja ya sahaba. Sayyidina Isa ni sahaba. Sahaba ni yule aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yakadha, yuko macho, au Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuona yeye amelala, hata kama amelala duniani katika ardhi. Sasa hii ni faida na hapa. Sayyidina Isa ni sahaba wa ummati Muhammad, kwa sababu kakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis katika ardhi, sio mbinguni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesalimiana, wameonana, akawa ni sahaba. Daraja hii alitaka Sayyidina Musa kaikosa kuwa katika ummati Muhammad, Akapewa Sayyidina Isa alayhi salatu wasalam. Na ndio maana akhiri zamani akija na swali nyuma nani? Ya Imam Mahdi. Yani yeye anakuwa ni wafuasi wa Ummati Muhammad, sio kama nabii. Anaswali nyuma ya Imam Mahdi. Imam Mahdi anaswalisha, yeye ni maamuma. Ni sahaba wa Mtume Muhammad, sababu kakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam yakadha hapa duniani ardhini. Ama mwenye kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini haitu sahaba, sababu usingizini na Mtume sallallahu alayhi wasallam kashaondoka katika barzakh, katika alam al-arwah. Baada ya hapo kila nabii akaongea sifa aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Saidina Adam akasema mimi nimeumbwa kwa mkono wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, ndio umbile la kwanza la mwanadamu. Saidina Ibrahim akaongea daraja aliyopewa. Saidina Musa akaongea daraja aliyopewa ya Kalimullah. Saidina Isa kwa ni Ruhullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mimi ni Habibullah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndio daraja ya mwisho. Mtaangalia adhana tuadhini sasa hivi alafu tuendelee au bismillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika mbingu ya kwanza akapokelewa na malaika. Akaambia umekuja na nani? Nani? Akaambia Jibril. Wa man ma'aka, uko na nani? Akaambia Muhammad. Ala kad ursil, tayari kashatumilizwa, kashaletwa. Haya maswali yanaulizwa ni kama vile sunna ya mpokeaji mgeni tu, lakini malaika wote siku hii waliandaliwa na Mwenyezi Mungu, wajiandaeni. Mwenyezi Mungu hakutoa taarifa, tayari taarifa ilikuwa ishapelekwa na kwa kuna mgeni leo mheshimiwa rasmi atakuja katika hadhara yangu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo malaika walikuwa wanauliza babu sunna, maulama wakastakhraj na kutoa sunna istidhani. Yaani Sayyidina Jibril, ninyi mnajua kwa hii mbingu ni taraik, ni ndio njia. Hata njia ya arwah saleh, njia njema na roho zote za waja wema, njia yake ni mbinguni. Na Sayyidina Jibril ndio njia yake anayopita. Sasa vipi leo anakwenda mpaka agonge hodi? Ni kuonesha idhini ya mtu mgeni akienda sehemu ni sunna agonge. Na hata wewe mwenye nyumba ukifika kwako kohoa au gonga hodi. Sio tuko pamoja? Sayyidina Jibril akaonesha sunna ya kuingia sehemu hata kama una uwenyeji, lakini mimi nina mgeni. Uko na nani? Niko na Muhammad. Kashatumilizwa, kashaletwa, akamwambia naam. Akaombewa dua pale na malaika. Akaambiwa marhaban bihi wa ahlan hayya Allah min akhi wa min khalifa fa ni'ma al-akh wa ni'ma al-khalifa wa ni'ma al-majija. Wakamsifu na kuwa mgeni bora na khalifa bora na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakampa daraja yake, wakamkaribisha. Walivyomkaribisha akakutana na Nabii Adam. Mbingu ya kwanza anakutana na Nabii Adam. Anasema nikamkuta vile vile kama siku alioumbwa na wema na roho njema katika mlango. Akitizama anakuta roho njema zikifa zinaingia pale, anatabasamu na kucheka. Upande wa kushoto Nabii Adam akitizama mlango wa motoni, roho mbaya na chafu na za kikafiri zinaingia, anahuzunika. Hivyo ndio ilivyo kwa Nabii Adam. Akamsalimia na akamwombea, wadaalahu bid'atil khair, akamwombea dua njema. Baada ya pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafanya ikhtisari sababu kisa kirefu sana. Akaenda mbingu ya kwanza vile vile, malaika wakauliza nani Jibril, uko na nani Muhammad? Kashaletwa ndio, akamwombea dua, wakampongeza, akaingia. Anakutana na Nabii Isa na Nabii Yahya mbingu ya pili. Kumbukeni hizi, mbingu ya kwanza Nabii Adam, mbingu ya pili Nabii Isa na Nabii Yahya alayhi salatu wasalam, na wamefanana, anasema ndevu, nywele. Nikamkuta Nabii Isa nywele zake vile vile kama wanavyomuigiza, alafu zinashuka maji kama ametoka kuoga, lakini zinashuka yakuti na dura zinadondoka zinameremeta kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na nywele zake zinadondoka maji kama ametoka kuoga. Ndio alivyo Mwenyezi Mungu kamweka hivi. Subhanallah. Tukawasalimia na wakatupa pongezi na wakatuombea dua njema. Akasema nimemkuta amefanana na Urwa bin Mas'ud Athaqafi. Nabii Isa amefanana na sahaba Urwa bin Mas'ud Athaqafi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafanana sana na Nabii Isa radhiallahu anhu. Nikamsalimia, akaniambia marhaban bil akhi Salih wa nabii Salih wa da'wa lahu bi khair, kaombea dua njema. Wakasema tukafika mbingu ya tatu, Hivyo hivyo tukapokelewa na malaika, tukakutana na kama wewe hawakuzaa wanawake. Wa ahsan minka lam tara qattu aini, mzuri kama wewe halijaona jicho. Sallallahu alaihi wasallam. Yeye eti anamsifia Nabii Yusuf, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa uzuri wote kamili wa dunia. Haya, utajiuliza mbona alikuwa hatamaniwi? Mbona wanawake hawamtamani mitaani? Kwa sababu uzuri huu ina maana hatari, wanaweza kukukamata wakakubeba. Lakini Mtume alikuwa na haiba, alipewa haiba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hata wewe ukiwepo, badala ya kumtizama usoni, uso unaupeleka chini, huwezi kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam usoni. Alikuwa na haiba na utukufu wa hali ya juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaondoa ili jambo la kuona kwa unaweza ukamtamani sallallahu alaihi wasallam, lakini uzuri wake ni mara mbili mara mbili ya Nabii Yusuf alayhi salatu wasallam. Bibi Aisha anamsifu mume wake radhiallahu anha, anasema law raa ahla Masra au safi khaddihi lama badhalu min sawmi Yusuf min lahmi ulaima Zulaikha law ra'ayna jabinahu la atharna bi khatil qulubi badala al-aidi sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Misri kama wangeona shavu lake wale walionunua Yusuf kwenye kisima wasingetoa pesa kununua Yusuf, wangemwacha wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wa Zulaikha kama wangeona kipaji cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wangekata mioyo badala ya kukata mikono. Wanawake wa Zulaikha walipotoka Yusuf walikuwa wanajichanja mikono yao, wanajikata kwa kuchanganyikiwa kwa kumuona Nabii Yusuf. Bibi Aisha anasema wanawake wa Zulaikha wale wangemuona mume wangu Muhammad wangekata mioyo yao wakajiua kabisa kwa uzuri aliokuwa nao Mtume Muhammad. Kwa anasema tukamkuta Yusuf amepewa uzuri wa hali ya juu, hakuongea naye chochote, akasalimia naye na akamwombea dua njema. Baada ya pale akaenda mbingu ya nne, akaingia akakaribishwa na malaika, akakutana na Nabii Idris, akamkaribisha ndugu mwema. Nabii Idris yupo katika huyu Nabii Idris ndo katika manabii walioonja mauti mara mbili. Alimwomba Mwenyezi Mungu auonje mauti, akauliwa, akafishwa mara mbili. Alivyoulizwa akasema umauti maumivu yake ni kama shaa au kondoo aliovuliwa ngozi yuko hai alafu akaanikwa juani. Maumivu ya roho kutoka ni kama kondoo aliovuliwa ngozi alafu akawekwa juani. Unaona habari hizi? Nabii Idris. Baada ya pale wakaendelea katika mbingu ya tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kupanda na kisa chetu kinakaribia inshallah kuisha, tuvumiliane tukimalize kwa mwaka mara moja. Nadhani mmekipenda inshallah, au mmechoka? Akakutana Nabii Harun. Anasema nimekutana na Nabii Harun, ndevu zake nusu mvi nusu nyeusi, na jamal na uzuri aliokuwa nao. Alafu takadu tadhru fi surat, zimekaribia zinagusa kitovu. Nabii Harun alikuwa na ndevu nyingi, ndio maana pale akamwambia ibn ukhti la ta'khudh bi lihyati, wewe mtoto wa nani usinishike. Nabii Musa alipofika akakutana na abudu masanamu Bani Israili, alichokifanya alishika ndevu sasa Nabii Harun akawa anazivuta sasa. Mbia nani alokuambia uaache waabudu masanamu? Alikuwa na ndevu nyingi. Anasema nikakuta yuko amekaa na Bani Israili, wajukuu zake wote Bani Israili, anawahadisia visa mbalimbali katika mbingu ya ngapi? Ya tano. Baada ya pale akanisifu na akanisalimia na akaniombea dua, nikapanda mbingu ya saba. Anaenda kukutana na mpinzani wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alikuwa akisikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuonea wivu. Akamkuta Nabii Musa ana nywele katika kifua, anasema Mtume sana kama akivaa kanzu mbili zile nywele zinatokeza. Na ndio maana alikuwa akikasirika Nabii Musa, nywele zake za kwenye kifua na tumboni zinaonekana mpaka nje ya kanzu kwa hasira aliyokuwa nayo Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Akanisalimia na akaniombea dua, lakini nikaona upande wa sehemu ya anga kwake kumetanda umma wa Bani Israeli wengi sana, mpaka nikaona wivu. Mbona huyu nabii ana umma wengi na mimi nimeambiwa ndio umma wangu utakuwa wengi, wanaoneana wivu kuingia na umma mwingi peponi. Akaambia Sayyidina Jibril nani? Akaambia huu ni umma wa Musa Bani Israeli wengi sana, lakini angalia upande wa kulia kwako. Mtume sasa anasema nageuza uso wangu upande wa kulia, nimekuta ni mara mbili na mbili ya umma wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Nabii Musa. Akatabasam na kufurahi.
Kaambia huyu nani? Akaambia huyu Nabii Musa ibn Imran huyu. Baada ya kupita Mtume sallallahu alayhi wasallam akakuta Nabii Musa analia. Unalia nini? Akaambia mtoto kaja baada yangu mdogo tu, lakini umma wake wanaingia wengi peponi kuliko mimi nilofanya kazi nyingi. Sallallahu alaihi wasallam. Unajua safu za peponi 120, 80 peke yake za umma Muhammad. Alafu mtu usiingie peponi, si aibu jamani? Safu 120 zinaingia peponi, 80 za ummati Muhammad, 40 ndio za kuanzia Nabii Adam mpaka Nabii Isa, eh? Bani Israeli wanadai eti mimi ni mtu bora katika manabii na mitume, lakini huyu kijana kanishinda, yeye ndio bora kuliko mimi. Hawa ni manabii na mitume, angalia jinsi walivyokuwa wakisifiana. Baada hapo tukaenda katika mbingu ya saba, tukagonga hodi, tukafunguliwa, tukakaribishwa na malaika, tukakutana na Nabii Ibrahim babu yake. Alipofika tukamwambia karibu, lakini hakumwita akhi, alimuita biibni Saleh, mtoto wangu mwema. Tukamkuta mgongo wake ameegemea Baitul Maamur. Katika mbingu ya saba kuna nyumba inaitwa Baitul Maamur, nyumba ambayo imeamirishwa kwa ibada, haikauki kuingia malaika. Wanaingia malaika 70,000 kila siku toka Mwenyezi Mungu ameumba malaika, na wakiingia hawatoki la yaumul qiyama. Sasa piga hesabu, Mwenyezi Mungu ana malaika wangapi? Sio, mmenielewa au naongea haraka haraka? Hii Baitul Maamur inaingia malaika, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nimekuta 70,000 kila siku toka huko Mwenyezi Mungu ameumba malaika mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, ila yaumul qiyama, 70,000 kila siku, na wakiingia hawatoki. Kesho wanaingia wengine 70,000 mpaka siku ya kiyama. Jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala hili, na hao waliokuwa huku hajawahesabu bado. Ikaitwa Baitul Maamur. Hiyo Baitul Maamur imeshikana muhadhi al-Kaaba, imeshikana na al-Kaaba. Ana akasema ukidondosha jiwe linagonga juu al-Kaaba kutoka mbingu ya saba. Na ndio maana ile al-Kaaba unaweza ukatufu hata ukiwa kwenye helikopta, ukiwa mbingu ya kwanza, ukiwa mbingu ya pili, unaweza ukatufu. Na ndio maana ile al-Kaaba tawafu haisimami, malaika wanatufu bado mpaka mbingu ya saba, mpaka ndani ya Baitul Maamur. Nikakuta Ibrahim, Nabii Ibrahim ameegemea ile Baitul Maamur, mgongo wake ameuegemea, kakaa katika kiti. Akasema nikamsalimia na akaniombea dua njema. Baada hapo nikaingia katika mti unaitwa Sidratul Muntaha. Hapo ndio kunaishia majambo yote. Chochote kinachotoka duniani kinaishia katika huo mti, na chochote kinachotoka juu kabisa kinaishia hapo katika mti. Hakuna kuvuka hapo. Hii Sidratul Muntaha ni mti ambao anasema anakimbia farasi miaka 500 haumalizi kivuli chake. Na hapa ndio kunapita mito minne, mito miwili batinan wa mito miwili dhahiran. Ama naharan albatinan aljanna ya Kauthar iliyokuwa peponi miwili. Ama hii ya nje inayojulikana ni Nile na Furat, ni River Nile na Furat. Mto wa Furat uko Iraq, ni mto mkubwa sana ambao pia peponi upo. Mito iko minne peponi, miwili iko peponi ambayo ni Kauthar na Raudha hii, na miwili iko hapa duniani, Nile Masri, River Nile, mwanzo wake wapi? Victoria, Uganda, yote River Nile. Huu ni mto wa peponi, lakini umejulikana kuitwa Nile Masri kwa sababu unaishia kule na kule ndio mkubwa unatanuka. Sio, tumeelewana? River Nile. Na mwingine Furat. Hii ni mito miwili ya peponi ambayo Allah ameishusha ardhini. Tuko pamoja? Baada hapo akasema jani lake hiyo Sidratul Muntaha, huo mti kama Mwenyezi Mungu atalishusha litafunika viumbe wote duniani. Jani la mti mmoja tu, haujadondoka mti hapo, eh? Baada hapo anasema tukaingia peponi, tukakuta mahurul ain, tukakuta nyumba, tukakuta mambo mbalimbali. Lakini Sayyidina Ibrahim hapa alimpa faida, akaambia muru ummataka falyastakthir min ghiras aljanna wa Lazimishe na waamrishe umma wako. Hizi ndo zile ujumbe alokuja nao. Waamrishe umma wako wakithirishe vipando vya peponi, yani kupanda miche peponi wakithirishe. Na mche wa peponi usifikiri unachukua unaenda kupanda peponi, hakuna mbegu kule, ni hapa hapa ndio unapopandia. Yani ardhi ya kupandia mbegu peponi iko hapa. Nini? Akaambia wakithirishe subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, yani ile albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allah, hii albaqiyatu salihat. Riwaya nyingine akawaambia wakithirishe ghirasul janna, yani vipando hivi vya peponi, miti, la haula wala quwata illa billah al-aliyul azim. Hii ni dawa min 99 da, ni dawa ya magonjwa 99 kasoro mauti tu. Mtu akiwa na maradhi yote aisara alhamd. La mwisho kabisa madhikidhiki, ukiwa na madhiki unasema la haula wala quwata illa billah, na Mwenyezi Mungu atakufungulia kama una jambo, kama una nini. Yule sahaba aliyokuwa mtoto wake amezuiwa, la haula wala quwata ndio ilomleta na mambuzi na manini, akaachiwa na maadui. Waambie umma wakithirishe la haula wala quwata illa billah, na ndio vipando vya peponi hivi, miche hii watakuja kuikuta athari yake. Lakini leo tukipanda tukitoka nje tayari tushakwanyua na vichepe. Tukipanda tukitoka nje tayari macho yashakwanyua, mdomo ushaongea neno ushakwanyua. Yaani sisi tunapanda miti lakini mpaka jioni miche mikavu wenyewe. Ndio Habib Omar mwenye baraka aliulizwa, Said Omar bin Abdullah akaambiwa, alikuja kufanya istihza. Sasa shekhe unasema tukipanda miti si hiyo pepo itakuwa imejaa jangwa, sasa itakuwa hakuna hata pa kukaa. Akaambia ndiyo, lakini vikoleo hivi navyo vingi hapa duniani. Yaani unapanda ndiyo, lakini ukifika kule utalikuta jangwa tupu, hakuna hata miti, kwa sababu tayari kila mti uliopanda ushaung'oa. Sawa eh? Baada ya hapo Mtume sasa tukaingia peponi, tukaona naim rumani lile moja lile utafikiri sijui gozi la ngamia lilo alochunwa likafunikwa hivi, ukubwa wake, lile tunda moja tu la nini la komamanga, matunda ya kila aina. Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, naha la naima, hiyo ni neema. Akamwambia naam, lakini neema kubwa kwa mlaji, neema kubwa ataipata yule mwenye kulila. Baada ya hapo anasema tunafanya ikhtisari, tukaingia motoni, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Lakini hapa motoni Mtume swalla sallam hakukaa sana, akaona ghadhab za Mola, adhabu za watu wanaoadhibiwa, wanaokula mawe ya moto, wanaokunywa usaa na zakum na biba na adhabu ambazo haziridhishi. Akamsalimia Malik khazin nar, akamjibu salam na akamwombea dua. Basi hakuna stori zingine. Pale pale mlango ukafungwa, Mtume swalla sallam akatoka. Na motoni hatutakiwi kukaa sana hata kwenye darsa, hapafai. Naona watu wengine washaanza kuhuzunika. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke peponi, amin ya Rabbi. Baada ya pale anasema tukaenda katika hiyo Sidratul Muntaha, ndio ikawa mwisho wa Sayyidina Jibril kuvuka hapa, anaenda kukutana na Mola wake. Sasa pale ndio akamwambia, hapa ndio anamwacha Khalili Khalila, yani hapa anamwacha kipenzi na mtu wake wa karibu, ndugu yake. Akaambia naam, injustu ihtaraktu wa injusta ihtarakta, mimi nikivuka hapa Muhammad nitaungua kwa hiyo nuru iliyokuwa ndani. Anaongea maneno haya Sayyidina Jibril, na wewe ukivuka hapo utapita. Yani sehemu hiyo anaoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, hakuna kiumbe kinafika huko. Hata Jibril ndio mkuu wa malaika wote na amira hakuweza kuingia. Na pale ndo alimuona Sayyidina Jibril kwa mbawa zake zote 600 ndio zilifunguliwa pale. Bawa lake moja anasema linafunika mashariki na magharibi. Bawa hili kiumbe huyu, mashariki na magharibi, mbawa moja. Hizo 600 zinakuwaje? Pale katika Sidra ndo alizifungua Sayyidina Jibril. Mtume ndo akamuona Sayyidina Jibril hakika ya umbo lake. Huku kote anamuona tu kwa sura za wanadamu, kwa sababu alikuwa akijifananisha sana Sayyidina Jibril Madina na sura ya Dihyatul Kalbi. Sahaba alikuwa na sura nzuri huyu. Saa nyingine unamwona mtume anaongea na Dihya, kumbe anaongea na Jibril. Watu wasema mtume yuko pale na Dihya anaongea, kumbe Sayyidina Jibril anaongea naye, hawajui. Alikuwa akija na sura hiyo. Saa nyingine anakuja na mtu gharibu, kama ile hadithi ya alamatu saa. Amekuja Sayyidina Umar anaelezea, Amekuja mtu ambaye shadidu bayadhu sha'r, shadidu sawadu sha'r, shadidu bayadhu thiyab, la yura alayhi athar safar wala yarif minna ahad, hamna mtu anamjua. Amekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaongea, Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam. Baada pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia katika ile hadhara. Anasema nilivyoingia nilikutana na nuru na rangi sijawahi kuziona. Nafika mbele nakutana na nuru ambayo inawaka, sijawahi kuona nuru kama hiyo. Nikauliza nani? Basi nikasema tu hivyo, hakuna Sayyidina Jibrila. Akamwambia huyu ni katika mmoja wa umma wako. Ma yazalu lisanu ratban min dhikrillah, ulimi wake kila wakati unamtaja Mola, yani ni mtepetepe mbichi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa fikiria Sayyidina Jibril nyuma kabaki huko, lakini sisi katika ummati Muhammad tumekutwa mmoja wetu yuko huko ndani. Ndio ujue kuwa ummati Muhammad haunaga mwisho wa sehemu, utapotaka utafika wewe. Yani Mtume sala sallam kafika sehemu haruhusiwi hata Sayyidina Jibril kufika, lakini kakutwa mtu katika ummati Muhammad ulimi wake kutwa unamtaja Mola, dhikri, wala yastasabbil walidai, wala hawajawatukanisha wazazi wake wawili. Yani anawalea wazazi wake wawili na hakubali mtu kumsemea wazazi wake wawili, wala hatukani watu kuwatukana wazazi wake wawili. Amehifadhi ulimi wake na irdhi ya wazazi wake wawili. Huyu ndo atakutwa huko. Baada ya hapo anasema nikaingia katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuanza ile tahiyatul barakatu salawatu tayyibatu lillah, ikaja salamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh kutoka kwa malaika. Hii tahiyatu ikachukuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nusu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilobaki ikatoka salamu ya malaika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Mtume akaijibu salamu iwe juu yangu, hakutusahau na waja wema katika ummati Muhammad. Ikachukuliwa tahiyat ni maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na malaika katika hadhara ambayo hakuna kiumbe kinafika, ikawekwa katika tahiyatu na sujud na tashahud ya kwanza na tashahud al-akhir. Leo swala hii ni kitu muhimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika pale akasujud na kuinua kichwa chake. Alipoanza tu alianza malalamiko, ya Rab, umemjalia Adam kadhaa. Yani unajua mtu utosheki na unayopewa. Hili ndio linavyokuwa. Kaenda kwa kipenzi wake lazima alete, umemjalia hivi Sayyidina Musa, umemjalia. Akamwambia takhatuka habiba, mimi nimekufanya wewe kipenzi, au wote hao hakuna atakayofikia daraja yako, na nimenyanyua, nimekupa saba min al-mathan surat al-Fatiha, hakuna umma nimempa kitu kama hiki. Nimekupa khawatim ya surat al-Baqara zile aya mbili, nimekupa Kauthar, mpaka mwisho. Mtume sasa akasema nimeridhika. Baada hapo akamwambia na nimekupa swala 50. Nimekupa swala 50. Ndio anapewa swala 50, fardhi zote Mtume sallallahu alayhi amefaradhishiwa ardhini ila moja tu, swala tano. Leo swala tano ndio imekuwa kubwa katika maisha yetu kuliacha. Yaani mtu yuko tayari kufunga Ramadhani na saumu akakaa na njaa lakini haswali. Hakuna kama iqamati swala, ndio umud din, nguzo ya dini. Imefaradhishwa mbinguni, tena hata sana Jibril hakuwepo, kuonesha umuhimu wa fardhi ya swala. Baada pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akageuza, anarudi sasa. Alipofika mbingu ya saba akakutana na nani? Sayyidina Ibrahim. Hakuongea naye chochote. Akashuka mbingu ya sita akakutana na sahibu yake mwenye wivu naye. Nabii Musa ana hamu atakajue ziada gani kapewa Mtume sala salam. Mimi kote huko sijafika. Kufika na kuta nuru hakuwahi kuiona Nabii Musa. Nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko katika uso wa Mtume sala salam. Hizi hadhara sio za kawaida. Wezi kuna hadhara ukikaa hapa duniani tu katika waja wema, ukitoka unaonekana kweli umetoka sehemu. Na kama mtu akifanya maasi akija unajua huyu kafanya maasi, unamuona. Sasa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadhara yake tu peke yake tosha, vipi kaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saidina Musa akafurahi kuona ile nuru, akataka awe anaiona tena kila mara. Ndio sababu ya kumpeleka mbio hii. Nini amekupa Mola wako? Akamwambia 50. So akamwambia 50, fa inna ummataka la tutik, umma wako hauwezi. Irji ila rabbik fasal takhfif, rudi kwa Mola wako kamuombe takhfifu akupunguzie, umma wako dhaifu.
Kwanza wadogo hawana nguvu, na Mungu amrehemu Sayyidina Musa, sijui alijuaje. Angiziaje za 50 tungikoma, tumuombe dua kila siku. Wewe unafikiri zingekuwa 50 na maana maimamu wao wangekuwa kutwa na magodoro yao hapa ndani. Hawatoki kwa sababu kila baada ya nusu saa inabidi tuje kuadhini tuswali. 50 yes, masaa 24. Kila ndani dakika kadhaa tuje kuswali. Yaani hata mimi nikitafuta biashara yangu na nyumba pale nje, sichezi mbali na msikiti. Lakini Allah amenani Sayyidina Musa akafanya la maana, alitujua hizo tano imekuwa mzigo leo. Swala tano tu. Akarudi kwa Allah. Kwanza akamtizama Sayyidina Jibril akamwambia rudi, ruksa. Akaingia tena kwenye ile hadhara, akabebwa, akaenda. Akamwambia ya Rabbi, umma wangu hauwezi. Mola anayajua yote haya. Akamwambia basi tumezipunguza tano. Akarudi. Kurudi kwa Sayyidina Musa akamwambia hawawezi 45. Yeye anataka ile nuru yaipate tu. Kila akienda mtume akirudi anabadilika. Akaambia nenda kamuombe Mwenyezi Mungu takhfifu tena. Ikawa baina Sayyidina Musa na Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikafika tano. 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. Alifika ngapi? 5. Rudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Kumtizama Sayyidina Jibril akamwambia rudi. Mola wako. Alvirudi akamwambia Muhammad, hunna khams fi manzilati 50. Hizo ni tano lakini 50 ziko pale pale. La yubaddil ladayhi qawl. Kwetu sisi hakubadiliki, hizo ndo tayari. Yani Mwenyezi Mungu amepunguza adad, hajapunguza madad. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu anaweza akapunguza kazi ukampunguzia na mshahara, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu kazi kaipunguza, mshahara uko pale pale. Idadi kaiacha pale pale, lakini thawabu na madad iko pale pale. Akamwambia hizo tano, lakini kila swala moja ni 10. Kwa hiyo tukiswaliisha sasa hivi tunapata ngapi? 10 mara 5, unaswali swala 50 kila siku zinaandikwa hoji juu. Subhanallah. Angalia, akarudi kwa Saidina Musa akamwambia hii Mwenyezi Mungu kasema. Baada ya pale sasa anashuka. Wakati anashuka akasikia sauti za malaika kuwaamrishe umma wako bilhijama, wapige chuku. Chuku inaitwa kutoa damu chafu. Hii imepatikana huko. Saidina Jibril wakati anarudi anaambiwa wa kwanza kusadikisha Abu Bakar As-Siddiq, akapewa jina la Siddiq mbinguni. Sasa hapa ndo kisa kinaisha na ndo kitamu kweli kweli. Msichoke, tuzimalizie hizi dakika 5 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika pale Baitul Maqdis, akapanda Burak. Sasa wanarudi Maka. Wanarudi Maka akakutana na misafara miwili ya Makureish imetoka kwenye biashara zao. Msafara wa kwanza wamepoteza ngamia, hawajui yuko wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua ile ngamia akawarudishia, hawajui wao, yeye yuko juu. Msafara wa pili ngamia wao aliposikia mfadhaiko wa Buraka akakimbia akavunjika mguu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta maji, akayachukua akayanywa yale maji. Zote ni ushahidi huu. Basi alipofika Maka kabla alfajiri, jua linachomoza, akatoka nje kakaa na huzunika. Anaanza kuwaambia nini watu wa Maka? Kipindi hiko ni kigumu kweli, kila anachosema swabi umezua, sijui sahir wewe ni mchawi, sijui muongo, kila maneno machafu anapewa. Hii safari ya Isra sababu yake ni kwa Mwenyezi Mungu ametaka kumliwaza tu, kwa kupigwa mawe Taif, kwa kufiwa na bibi mwanamkewe Khadija, bibi Khadija, kwa kufiwa na ammi yake Abu Muttalib, Abu Talib, kataka kumliwaza. Sasa anarudi bado ana huzuni, naanzaje kuwapa taarifa hawa? La kwanza kabisa kwa hikma na upeo aliopewa, akawapa taarifa ya mambo ya ardhini kwanza kabla ya mbinguni. Na hili ndio lilivyo. Ukitaka kumpa mtu habari kwanza, mpe zile habari ambazo zinaingia akilini kabla kumwambia habari zingine. Wa kwanza kupita Abu Jahal, la haula, yani hakuna alokutana naye jabali kama hilo. Abu Jahal ndo anapita sasa, ya Muhammad alaka aljadid leo, anaambia una jipya leo. Unaona habari? Yani yeye maana yake kila siku unazua. Mtume akamwambia naam, nalo nini? Akamwambia leila usri abi. Leo wewe umepelekwa ila ain Baitul Maqdis. Allah. Abu Jahal akamwambia leo wewe umeenda Baitul Maqdis. Sisi tunakwenda mwezi tunarudi mwezi. Wewe sasa hivi umelala na sisi, umeamka usharudi. Hebu niambie, imamu anakuja hapa afa tuambie jamani, mimi jana niliswali Maka. Si mimi la kwanza naona tunampeleka kwanza kusakati akapimwe akili. La kwanza ni hilo, si ndio? La pili, jamani, hebu kamati muangalieni imam kidogo, naona tumpumzishe. Umeswali Maka jana, Umepita njia gani? Hiyo vaccination watu hawajachoma. Sisi tumeelewana? Ndio alomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe umesafiri mpaka Baitul Maqdis usiku, wa asbahta baina dhahranin, na umeamka baina yetu wewe Muhammad. Hii ya leo kali katika zote. Subiri utayaongea haya nikiwaita jamaa zako na makabila. Akamwambia nitasema. Ala yakin tama. Wakaja ya bani Abdul Muttalib, ya bani Abdul Manaf, ya bani fulan, wakaitwa. Hebu msikilizeni Muhammad. Wakaja, ehe, akamwambia Leila usri bi, leo nimepelekwa wapi? Baitul Maqdis. Ai ai. Maka nzima ilipata msemo, wengine wakashika vichwa, mpaka maswahaba walikuwa kidogo wartad. Sayyidina Abubakar kakaa pembeni anatabasamu. Akamwambia basi haya tusifla na Baitul Maqdis, hebu tuambie wewe hiyo msikiti ukoje? Mimi sikwenda Masjidi Haki Kionga kuhesabu madirisha na nguzo na kuangalia taa zilizowekwa nzuri. Mimi nimekuja kutoa darsa niondoke. Mtume sala salam hakwenda kule kuangalia msikiti, kaenda kwa muhimu mahami ya hali ya juu sana. Kidogo akapata wasiwasi, nafanyaje? Akawa anaelezea baadhi ya mambo karibu na jabali iko hivyo. Unajua ukienda safari unaona, lakini vingine uviwezi. Wakamwambia tuhesabie mpaka milango na madirisha, upande wa kulia ukoje? Si kazi, ili mradi tu amkwamishe. Sayyidina Jibril akamwambia usijali, akaishusha ile Baitul Maqdis, ikatolewa kule ikaletwa mbele ya uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anaizungusha hivi, yani kama vile kaekewa screen TV mbele yake. Akawa anawaambia mlango fulani uko sehemu fulani, mlango fulani uko sehemu fulani, na dirisha yako mangapi. Sayyidina Abubakar pembeni, unajua anasemaje? Sadakta, sadakta, kwa sababu alishakwenda yeye anajua, ambia sadakta, sadakta, anazidi kushangilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaielezea mwanzo mpaka mwisho Baitul Maqdis. Walipigwa na butwa. Akamwambia ama kwa hili umefanikiwa, hebu tuambie, tuna misafara yetu miwili iko njiani, imefika wapi na lini inaingia hapa? Akamwambia msafara wa kwanza uko sehemu fulani, na siku ya Jumatano kabla kuzama jua msafara unaingia hapa. Yaani kama vile mahesabu, mtu akiwa Morogoro unajua saa ngapi ataingia hapa. Wao walikuwa wanaelewa hilo. Na kingine walikuwa na ngamia amepotea, nikawatafutia nikawaletea, hawana habari. Na kuna maji nimekunywa, waulizeni wakija. Sikia habari. Na niliwasalimia salamu wakaisikia sauti yangu. Maki alipita akawasalimia akasema jamani, tunasikia sauti ya Muhammad amesalimia. Unaona miujiza hii. Sasa wanamsubiri hii ushahidi wa mwisho Jumatano kabla kuzama jua itakuwa imefika imisafara hapo sasa. Ikawa imefika mpaka alasiri, msafara hata mmoja hujaingia. Mtume sala sallam hofu, jua lazidi kwenda kuzama. Alichofanya Mwenyezi Mungu alilizuia jua tu lisitembee sallallahu alaihi wasallam. Akaliambia jua usizame mpaka misafara ikaribie. Allahu Akbar. Jua limezuiliwa mara mbili ulimwenguni. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Isra, mara ya pili Sayyidina Ali bin Abi Talib imesemekana kuna siku alichelewa kuswali alasiri, likazuiwa jua lisizame mpaka aswali. Babu Madinatul Ilm, sio mimi na wewe. Hata imamu akusubiri. Sijui tumeelewana? Sasa jua la karibia kuzama likazuiliwa, wanasubiri kumzomea hapa. Watu wakapanda kwenye majabali wanatizama. Baada ya muda kidogo tu misafara imekaribia. Mmoja akasema hadhihi al-iru kad aqbalat wa hadhihi ash-shams kad gharabat, hiyo misafara imeingia na hulo jua linazama. Maswahaba wakawa wanapiga magelegele na makofi na nini. Mtume Muhammad wale wakapigwa na butwaa. Haya, tumemaliza kweli, wameingia. Hebu tuambieni, mulisikia sauti ya Muhammad amewasalimia? Akamwambia naam, sahih, katusalimia na tukamjibu salamu. Sema hatukumuona na tukashangaa sauti hii imetoka wapi. Sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema mimi nilikuwa na maji yangu nakuja na kutamenyewa, sijui nani kanywa wala hayajamwagika. Na Mtume aliwaambia nimekunywa maji, waulizeni wakija. Ushahidi huu. Umeona? Wengine akamwambia wengine ngamia wetu alipotea, mara tukaona karudishwa. Alowarudisha Mtume Muhammad sasa. Mwingine akasema ngamia kuna mfadhaiko wa sauti iliyopita, nadhani atakuwa yeye Muhammad, akavunjika mguu. Na yote kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati karudi Makkatul Mukarrama. Ikawa pale hakuna la kumzulia illa ramau bisihr, wakamtupia kuwa bado ni mchawi sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuna lingine walomzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam illa kuwa yeye ni mchawi. Na ndio baadaye alivyokuja alivyopasua mwezi, wayakuluna sihrun mustamir, wanasema bado uchawi unaendelea. Uchawi wa kwanza umempa katika Isra, Na uchawi unaendelea walivyoona mwezi umefanyaje? So mwezi ulivyopasuliwa watu wa Madina waliulizwa, kwambia ndio tumeuona mwezi umepasuka mara mbili, moja katika Jabal Abi Qubais na moja katika jabal lingine. Sallallahu alaihi wasallam. Hapa ikawa kisa cha Isra al-Mi'raj kimeishia hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na hoja hali ya juu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfaridhishia swala tano. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kisa hiki, na iwe ni thamani kwetu sisi katika kutengenezeka umma na jamii na mioyo yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa ala afu minkum ala al-itala, tutatusame kwa kuchelewesha. Shukran. Naona tufanye dua. Maswali yako mengi sana katika kisa hiki, lakini inshallah tutosheke na hichi kisa. Wa shukran wa barakallahu. Al-Fatiha bil qabul wa tamami kulli sula la ahada musallam. Al-Fatiha. Amin. Jamaa, tuombe dua. Sisi. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعنا قيام وصيام واجعلنا من العتقاء ومتعة وصلها وجعلنا من النار. اللهم بارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما تحب وترضى وتقبل منا يا أرحم الراحمين، وجعل بركة في كل حال وترحال يا أكرم الأكرمين، وافتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا فتوح العارفين، وجعلنا حسن الخاتم يا أكرم الأكرمين يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتم. وبارك في هذا القصة، وبارك لنا في إخواننا، وبارك لنا في كل وبارك لنا في مساجدنا وفي بيوتنا والتلاوة والأذكار والصلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله
وصلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على سيدنا.